Majina ninaitwa Augustine Mwalimu Hiza, ni katibu mwenezi wa jimbo la Babati, pia ni mwenyekiti wa baraza la wazee wilaya ya Babati na ngazi ya kimkoa ambayo imenileta Mbulu kwa ajili ya kuja kuangalia maandalizi. Kitu nilichokikuta Mbulu ni kitu cha ajabu sana, sijawahi kuona duniani. Mkurugenzi anagomea uwanja, anasema kuna masuala ya kiusalama yanafanyika pale uwanjani. Kwa hiyo ninazungumza hivi, uwanja hata kama anasema kwamba ameugomea, sisi tutafanya mkutano kesho Mbulu. Tutafanya mkutano Mbulu. Tutafanya mkutano Mbulu.
Na chanzo sasa cha uwanja hamkufuata nani utaratibu mwanzoni au ilikuwaje?
Nimeandika barua zaidi ya mbili, zingine zilipotea. Eti ofisi inapoteza barua? Ni ofisi ni balai, sisi sio mataifa, na tutafungua dhambi zao zote kesho, tutaziweka hadharani kwa sababu wameshatuchokoza mwenyewe.
Na jeshi la polisi linasemaje?
Jeshi la polisi wamesema sisi mtakapofanya tutawaletea ulinzi, mtakapofanya popote tutawaletea nini?
Ndio.
Ulinzi. Sisi hatuna shida. Mwenye shida huyo ni mkurugenzi, alitatue mwenyewe swala lake.
Na nyie sasa kama chama mlishafanya matangazo ni hapo.
Nafikiri yeye kwenye uwanja wa mpira, uwanja wa michezo Mbulu mjini,
Aha. Sasa na mkurugenzi ametoa eneo mbadala mara baada ya kusema
eneo mbadala ametupeleka kama vile mchukue mtu mpeleke wakata nini. Hatutaki kufanya ujinga namna hiyo sisi. Mbona mawaziri wakija wanafanyia pale? Mbona wanasiasa wengine wakija wanafanyia pale?
na hiki sasa kilichotokea, nyie msimamo wenu kama chama ni upi msimamo wenu?
Tunasema tunafanya mkutano Mbulu na tutaendelea kufanya mkutano Mbulu pale pale nje ya uwanja.
Pengine mkurugenzi alipokuwa anasema eneo hilo hapo, labda kulikuwa na sababu zozote za kiusalama kuzuia eneo hilo au
Hakuna sababu zozote za kiusalama mzee, hakuna sababu zozote wala dipu, sisi tunampigia. Mkutano uko pale pale na tutafanya mikutano yetu kwa amani kabisa. Atakayetuchokoza tutajua nini tutakachomfanya.